Wapenzi watazamaji wa Mataro TV, nataka nichukue nafasi ile kuweza kuwakaribisha kila mmoja wenu popote mlipo, walio katika nchi hii na nchi za mbali. Basi anayekaribisha katika mitambo hiyo ya Mataro TV ni Askofu Mathenge. Basi leo hii nayo furaha ya Bwana sababu amejibu maombi ambayo tumekuwa nayo kuhusu kuanzisha mitambo hii. Basi kwa kuwafahamisha tu, mitambo hii utaweza kuingia katika Facebook, usearch tu Mataro TV, na YouTube pia inaenda kwa pamoja. Na kwa hivyo siku njema ya leo tunapoenda kurusha angani matangazo yale, nataka tuanze kwa neno la Bwana, sababu huu ni ushindi wa Mungu, si mkono wetu, si nguvu zetu, si maarifa yetu, ila ni mkono wa Mungu ambao umehusika. Na kwa hivyo nataka tuingie katika neno la maombi, kisha tushiriki neno la Bwana ambalo litatuongoza katika mwanzo huu mzuri na mwanzo wa mwaka mpya. Basi tuweze kuingia katika maombi kwa pamoja tunapoombea mitambo ile na pia neno la Bwana kwa pamoja. Baba wetu wa mbinguni, kwa jina lake Yesu Kristo tunasema ni asante, sababu kwa muda mrefu tumekuomba na kukutumainia ya kwamba utafungua mlango huu, na siku njema ya leo Bwana umetufanikisha. Kwa hivyo sifa na heshima na utukufu ni zako wewe mwenyewe, sababu huu ni mkono wako ambao umehusika. Basi tunatangaza kufunikwa kwa mitambo hii kwa damu yake Yesu Kristo na kwa wingu la moto, na kutangaza kuanzia siku ya leo mitambo hii itakuwa ya baraka kwa wengi wa mbali na wa karibu. Naomba pamoja na hayo, tunapoenda Bwana kulishwa neno lako, naomba utujalie kila mmoja wetu roho wa kufundishika, roho wa maarifa, na ili Bwana neno lako lijapo kwetu lilete faida kuu katika maisha haya. Na basi kwa unyenyekevu naomba utembee pamoja nasi, na ni kwa jina lake Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Basi kabla sijaleta kwetu neno la Bwana, najua tumekuwa katika mafundisho kwa mitambo mbalimbali, lakini Mungu apewe sifa sababu sasa ametujalia mitambo hii ili tuwe na wakati mzuri wa kuweza kufundishana mmoja na mwingine na pia kuuliza maswali. Basi hapo chini unaweza kuacha swali lako ama unaweza kuacha comment yako ninapoendelea kukujulisha mengi ambayo atakuwa akifuatia. Basi kila kitabu hiki ambacho tunakijua wengi ni kitabu ambacho nimeandika, A Call to the Hurting Man. Nitakuwa nikichambua kitabu hiki katika mitambo hii, na ninaamini wanaume, Mungu ataendelea kutuponya na kutuongeza maarifa jinsi ya kuishi maisha haya. Basi pamoja na hayo, tumekuwa pia na uchambuzi mwingine wa kitabu hiki, Conquering Our Common Mistakes in Life or Conquering Common Mistakes in Life, na kitabu hiki pia tutaingilia kati kuweza kukichambua ili tujifundishe hali ya kuepuka makosa ambayo tunayashiriki kama wanadamu tunapoishi maisha haya. Kitabu kingine cha tatu ni Switching from the Old Normal to the New Normal. Ni kitabu ambacho nimeguzia katika mitambo mingine, lakini Mungu apewe sifa sababu kwa wakati huu sasa kitabu hiki tutakichambua katika mitambo hii. Na pamoja na hayo, kuna kitabu kingine ambacho kinaingia sokoni kwa wakati huu, Wisdom for Life, na ambacho ni kitabu kipya sana, na pia kuna kingine kinafuata. Kitabu hiki pia tutakichambua katika mitambo hii. Kwa hivyo nawaahidi ya kwamba kuna mengi sana masomo ambayo tutayashiriki, na najua maisha yetu yataendelea kuwa bora kuliko vile ambavyo yamekuwa pale mbeleni. Ni matumaini yangu ya kwamba popote ambapo unaniona sasa, utaendelea kualika marafiki, ndugu, kaka walio mbali na karibu. Na basi nataka sasa niingie katika ujumbe wa neno ambao tutaupata katika kitabu cha Nabii Isaya 62 aya yake ndogo ya 8 na 9 pale. Kitabu ni Nabii Isaya, Isaiah 62 verses 8 and 9. Kitabu cha Nabii Isaya 62 aya yake ndogo ya 8 na 9 pale. Maandiko yasema namna gani?
Maandiko yasema Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako nafaka yako tena kuwa chakula chao, wala wageni hawataikunywa divai yako uliofanyia kazi. Mstari 9, lakini walioivuna ndio watakaoila na kuhimidi na kumhimidi Bwana, na walioichuma ndio watakaoinywa ndani ya nyua za patakatifu pangu. Basi nataka nilete utangulizi huu kusema, jameni, najua wengi tuna mambo mengi ambayo inatusumbua mwaka uliopita na miaka ambayo imepita hapo mbeleni. Basi tumepatwa na janga za kila aina. Tulivamiwa na janga hili la ugonjwa wa korona, na basi maisha yetu yakawa yanatatizika toka pande kwa pande, na basi wengi tuliokuwa na biashara yakaboromoka na tukaachwa mikono wazi. Wengine tulikuwa tumeajiliwa tukavutwa kazi, hatujui la kufanya, na wengine ambao tulikuwa tunajitegemeza kwa njia moja ama ingine katika hali na mambo ya kawaida, tukajipata mikono imebaki wazi sababu hasara imeingilia kati maisha yetu. Ni kana kwamba majabazi wametuvamia na kutupokonya chochote ambacho tulikuwa nacho. Lakini Bwana apewe sifa, mwanzo wa mwaka huu ameturejea na ujumbe wa kututia moyo na kutuinua usemao eti Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wa nguvu zake. Nataka nitangulie kwa kusema jameni, kama ni Mungu ameapa kwa mkono wake wa kuume na mkono wake wa nguvu kuhusu maisha yetu, nani awezaye kututatiza tena? Nani awezaye kutupokonya tena? Nani awezaye kutushirikisha hasara tena? Nina ujumbe wa kutia moyo mwaka mpya, mwanzo huu mzuri, nikisema kwa wote ambao mnanitegea ya kwamba Mungu wetu ametukumbuka. Ingawaji maandiko yatujulisha wazi hapa eti kwamba Bwana hatawaacha tena, hatawapa tena maadui zetu nafaka zetu. Hiyo inamaanisha ya kwamba mkono wa Bwana ulihusika kwa maadui zetu kupata nafaka yetu, kwa maadui zetu kupokea kilicho chetu. Lakini sasa muda wa maadui umekwisha, muda wa maadui umetuondoka, na sasa muda na wakati tulio nao ni muda wa Mungu wa majeshi, Mungu wa wokovu wetu. Na akisema muda wa maadui umeisha, jameni, haijalishi maadui walikuwa wamekuja majeshi ya aina gani, haijalishi ni maadui wa aina gani walikuwa wametuvamia, haijalishi kana kwamba ni mizimu ama mapepo, haijalishi ni aina gani ya maadui, lakini ukweli uliomo ni ya kwamba Mungu hataruhusu tena, hatawapa tena maadui zetu nafaka yetu. Na kwa hivyo nataka nikujulisha ya kwamba mkono wa Bwana umeinuliwa juu ya maisha yako, mkono wa Bwana umeinuliwa juu ya kazi ya mikono yako, mkono wa Bwana umeinuliwa juu ya biashara yako, na hakuna adui atakayeingilia kati sasa kuchukua nafaka yako. Maandiko haikukoma hapo. Maandiko inaendelea kusema ya kwamba wala wageni hawataikunywa divai yako. Sikia vizuri, mtu ambaye ni mgeni, mtu ambaye hakuelewa shida na matatizo uliopitia, kupanda zabibu, kupalilia zabibu zako, kuzitunza hadi kuzaa. Mgeni anakuja wakati ambapo umefanya zile kazi na juhudi zote, wakati ambapo unajiandaa kuchuma zabibu ili uweze kufurahia. Mgeni anakuja ananyakua. Nimekuja na matangazo maalum kutangazia mtu siku ya leo ya kwamba wageni hawataila zabibu yako. Nataka nikwambie mambo haya ni ya ukweli na ni ukweli mtupu. Mungu asemapo wageni hawatakula zabibu zako, itakuwa ni hivyo hivyo. Na hapa nataka niongee na mtu ambaye Umekuwa unafanya kazi ila hauoni faida, unakuwa unachoka ila hauna chochote kile ambacho kinakufaidi. Nataka niseme na mtu kuanzia siku ya leo, kazi ya mikono yako itafanikiwa, kazi ya mikono yako itabarikiwa. Hautafanya kazi ambayo haina maana na haina malipo tena. Na kwa hivyo siku njema ya leo, jiandae kuona mwanzo mpya, jiandae kuona maisha mapya, sababu Mungu wetu ametupigania. Na sasa ninapomalizia, maandiko inasema namna gani? Inasema maneno haya, wala wageni hawataikunywa divai yako uliofanyia kazi, lakini waliovuna ndio watakao ila na kumhimidi Bwana. Maandiko inasema wewe ambaye unafanya kazi, wewe ambaye umetunza kazi ile, ndio ambaye utakula faida zake. Lakini Bwana hataruhusu tena uchoke bure. Bwana hataruhusu tena ufanye kazi isiyo na faida. Kuanzia sasa hivi utafurahia matunda ya kazi yako, utafurahia jasho yako, utafurahia faida ya biashara yako. Na maandiko inaendelea kusema waliochuma ndio watakaoikunywa ndani ya nyua za patakatifu pangu. Na hapa kuna kitu nataka usikie vizuri. Mungu anasema na walioichuma ndio watakaoikunywa ndani ya nyua za patakatifu pangu. Hii ni ishara ya baraka ambazo haziongezi huzuni. Mungu hatuambii baraka ambazo zinakuja zitatuondoa katika patakatifu pake, ila anatujulisha baraka zijapo, jameni, zitaturudisha katika nyua zake, patika patakatifu pake, ili tuweze kumwabudu, ili tuweze kumpa sifa. Na kwa hivyo wakati na muda huu, nataka sasa ujiandae kwa mwanzo mpya. Nataka ujiandae Bwana kukurejeshea. Nataka ujiandae Bwana kukurebesha. Naona mwaka huu Mungu akifungua milango ya huduma. Naona mwaka huu Mungu akiinua huduma mbalimbali. Naona mwaka huu injili ikiinuliwa kiwango, sababu pesa na mali za kufanya na kutekeleza mambo ya injili Mungu atakuwa ameingilia kati kuleta. Na kwa hivyo baraka hii kufuate mkono.